Anaelezea Abdurrahman ibn Abdul Qari At-Tabi'i Al-Madani, anasema kharajtu maa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah laylat Ramadan والناس فإذا الناس أوزاع متفرقون يصلي الرجل لنفسه ويصلي فيصلي بصلاته رحته فقال إني أرى لو جمعت هؤلاء على إمام واحد. Alitoka na Abdurrahman ibn Abdul Qari, huyu ni katika tabi'i, baadhi ya wanazuoni wanamwita ni katika masahaba kwa sababu alizaliwa zama za Mtume, japo alikuwa ni mdogo na alikuwa akifanya kazi katika Baitul Mali. Ametoka usiku wa Ramadhani, anatembea na Saidina Umar. Umar akifika msikitini akakuta kila mmoja anajiswalia. Hapa kuna mtu mmoja anaswali, pale kuna watu watatu wanaswali kwa pamoja, pale watu watano wanaswali kwa pamoja. Saidina Umar akasema, mimi naonelea hawa watu nitawakusanya nyuma ya imamu mmoja. Na naam, fajamaahum ala sayyidi alqurra ala Ubay bin Ka'b, akawakusanya nyuma ya bwana wa wasomi wa Qur'an. Wasomi wote wa Qur'an siku ya Kiyama watakuja nyuma ya bendera ya Ubay bin Ka'b. Huyu sahaba ndiye katika mahodari na bingwa wa kuisoma Qur'an toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alimjia siku moja Ubay bin Ka'b akamwambia, inna Allaha amarani an aqra alayka alqur'ana, Mwenyezi Mungu amenituma nije nikusomee Qur'an. Ubay akamuuliza Mtume, Allahu sammani laka, Allah alinitaja mimi Ubay jina langu kwako? Mtume akamwambia, Allahu sammaka li, Allahu sammaka li, Mwenyezi Mungu alikutaja jina lako kwangu. Fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitawataja. Fabaka, akalia Ubay ibn Ka'b farhan, kwa furaha alokuwa nayo. Naam, Saidna Umar akawakusanya masahaba wote nyuma ya huyu sahaba Ubay ibn Ka'b. Usiku wa pili wakatoka tena, alipofika msikitini wote wanaswali nyuma ya imamu mmoja, akasema ni'matul bid'a, hii bid'a nzuri iliyoje! Na hapa inahitajia maelezo.